Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ulillah, amma ba'du. Somo letu la leo litazungumzia kuzuia kuhamishwa, kuzuia kuhamishwa au kuzuia uhamisho. Somo hili ni kwa mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri maeneo fulani, lakini wako watu wanataka kuingiza dhulma kwenye eneo hilo. Sasa wanamfanyia vitimbi ili wakubwa wamuhamishe maeneo hayo kwa dhulma. Naomba nirudie. Somo hili ni kwa yule ambaye anafanya kazi yake vizuri katika maeneo fulani. Inawezekana wewe ukawa kwenye maeneo fulani mkuu wa kitengo labda, au ukawa sio mkuu wa kitengo, lakini pale ulipo wewe unafanya kazi vizuri kiasi kwamba wote unaowahudumia wanapata haki zao. Sasa kuna watu wengine wababaishaji wanataka uhamishwe pale maeneo hayo. Sasa kuziwia hilo kwa mtu ambaye analihitaji, asome aya hizi zifuatazo. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri. Sio unakaa mahala kazi yako ni kudhulumu wale unaowahudumia, au nafasi yako huitendei haki, lakini wakitaka kukutoa wewe unafanya mbinu zako ili uendelee kukaa pale hali ya kuwa unafanya dhulma. Aya hii ukizisoma kuzifanyia kazi, hata kama zitakupa majibu utakuwa umeendelea kufanya dhulma. Kwa hiyo aya zenyewe ni aya mbili zilizomo katika Suratul An'ami. Unatakiwa usome wewe ambao unatakiwa kuziwia uhamisho, aya mbili zilizomo katika Suratul An'ami, aya ya 63 na aya ya 64, aya ya 63 na aya ya 64. Hizo aya utazisoma mara 1000. Yaani ukisoma zote mbili kwa wakati mmoja ndiyo moja. Utazisoma aya hizo mara 1000 kwa muda wa siku 7, yani kila siku kila siku kila siku 1000 1000 1000 mpaka siku 7 ili zitimie 7000. Ni Suratul An'ami aya 63 na 64. Inasema, qul man yunajikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjaytana la in anjana min hadhihi lanakunanna minashakirin. Qulillahu yunajikum minha min kulli karbin thumma antum tushrikun. Narudia, qul man yunajikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna minashakirin. Qulillahu yunajikum minha wa min kulli karbi thumma antum tushrikun. Unatakiwa uzisome hizo aya mbili, kisoma zote mbili ndio moja. Kwa hiyo utarudia mara 1000, lakini kila unapofika 100, kila unapofika 100 tia maombi yako, Mwenyezi Mungu, wewe ndio umenikabidhi mamlaka haya, hali ya dhulma inayopitika unaiona, naomba Mwenyezi Mungu, nasoma maneno yako haya, nijalie nidumu hapa na mahasidi zangu wahasirike wao. Alafu unarudi tena unasoma, ukifika 100 unatia nia. Kwa hiyo ina maana nia zitakuwa ziko 10, kwa sababu 1000, kwa hiyo ni 100 100 100, nia 10. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja, ukiwa unategemea kwa Mwenyezi Mungu kujibiwa. Maana sisi Waislamu tumeambiwa salullaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa mnayakini kujibiwa. Sasa watu wengine wanafanya kwa kujaribu. Usifanye kwa kujaribu, fanya kwa kufanya. Insha Allah taala matokeo yake utayaona. Hili ni somo letu la leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.